Mheshimiwa sana Baba Paroko Msaidizi Father Christopher, waheshimiwa kamati tendaji ya Parokia Kristo Mfalme Tabata, waheshimiwa viongozi wote kutoka maparokia yote ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, viongozi wa WAWATA, waheshimiwa watawa, masista, naona mmewakilisha wenzenu, najua parokia hii na masista wengi tu. Pia kamati tendaji ya WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam na waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Basi hatuna mengi ya kusema, bali ni kutoa shukurani. Shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena siku hii maalum kwetu sisi WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Leo tuna semina ya viongozi wa WAWATA watano watano kutoka kila parokia. Wingi wetu huu umewakusanya wote. Kwa hiyo tutarajie mambo mazuri kutoka kwa viongozi wa WAWATA tukishirikiana nao huko kwenye maparokia yetu, na hasa parokia hii ya Kristo Mfalme Tabata ambapo ni kitovu cha matukio mengi sana. Pamoja na hayo, naomba tuendelee kumshukuru Mungu kwa afya na uzima pamoja na changamoto ambazo tunapambana nazo kila siku, lakini Mungu hatuachi. Na katika neno ambalo Baba amelisema hapa ni kuhusu imani. Imani inaanza kupandikizwa na wapandikizaji au walimu ni sisi wazee, na ambao ndio viongozi ambao leo tunakuja kufundwa na kuseminishwa jinsi ya kuendesha au kuratibu mambo yanayohusu familia na utume wetu wa WAWATA. Lakini kikubwa zaidi ni kupandikiza imani kwa watoto wetu. Wale ambao mmekaa nyuma kule hamkuona tukio ambalo lilikuwa limetokea hapa mbele. Kuna yule mtoto, kuna binti yuko hapa, naomba asimamishwe, na yule mtoto alikuwa ana conduct hapa. Kwaya master junior, tunamuomba. Na huyu binti pia. Simameni pale watu waone, walikuwa hawaoni. Hawa watoto walikuwa wanawasaidia sana wanakwaya. Binti alikuwa anaimba kule akimtazama mwenzake huyu mvulana. Mvulana naye alikuwa anapata hamasa ya kuimbisha. Kwa kweli wametugusa sana. Hii ni zawadi ya kipekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na sio kwamba limeanza, yani kuna mahali palipoanzia, kuna chimbuko lake. Wazazi wenzangu, walezi wenzangu, mtoto anapoonyesha kipaji usimzuie, usimweke nyuma, mweke mbele, kwa sababu Mungu kuna alichokiweka ndani yao. Tunaomba muwashangilie tena. Basi asanteni sana watoto wazuri, muendelee kuimba. Sawa, utakuwa masista na utakuwa askofu. Naomba sasa kwa kifupi nitoe utambulisho kwa wale ambao tumeambatana au tuliokusanyika katika mkusanyiko huu wa kipekee katika parokia hii ya Kristo Mfalme Tabata. Naomba niwatambulishe viongozi wenzangu ngazi ya jimbo ambao niko nao. Naomba nimtambulishe kwenu makamu mwenyekiti Mama Imgad Nyangali Mchopa kutoka parokia ya Goba. Anatoka dekania Mtakatifu Thomas More. Namtambulisha kwenu pia katibu mkuu Flora Mgala Malo kutoka dekania Makuburi.
Mkiona Instagram imesheheni ni kazi ya huyu dada Flora. Asante sana. Naomba nimtambulishe kwenu katibu msaidizi dada Angelica Kinyondo, ambaye yeye, samahani, yeye kwanza ni mwenyeji wetu wa parokia hii ya Tabata, ni mwenyekiti wa dekania ya Segerea na pia ni katibu msaidizi wa WAWATA Jimbo, wakisaidiana na dada Flora. Mhazini amepata dharura, hatutakuwa naye, lakini wengi mtakuwa mnamfahamu na tutaendelea kumfahamu kwa wale ambao hawamjua bado. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti, pia ni makamu wa dada Angelica Kinyondo dekania Segerea. Kwa hiyo nasaidiana naye katika utume wetu pamoja na viongozi wengine. Naomba sasa twende kwenye dekania, nitasimamisha kwa makundi. Mama zetu wa Yosefu, dekania Yosefu Mtakatifu, St. Joseph, simameni tuwasalimie wa mama. Dekania ya Ubungo, dekania ya Ubungo, asanteni sana. Dekania Mtakatifu Thomas More, asanteni. Dekania ya Makuburi, asanteni. Dekania ya Ukonga, asanteni sana. Kanisa liko na matoleo matatu, kwa hiyo msipowaona basi, lakini kote kote wanasimama. Dekania ya Mbagala, asanteni sana. Dekania ya Mbezi, asanteni. Dekania ya Chanika, asanteni sana. Dekania ya Pugu, asante. Dekania Mtakatifu Petro, St. Peters, asante. Dekania ya Mlandizi, dekania Mlandizi, asanteni sana. Wametoka mbali lakini wakapata changamoto hapo njiani. Mwenzetu mmoja aliumizwa na vibaka. Mungu akuponye mama, pole sana. Dekania ya Kibaha, asanteni. Dekania ya Mavurunza, asante. Dekania ya Kigamboni, asante. Dekania ya Kilimahewa, asanteni sana. Na naomba nimalizie dekania ya Segerea, wenyeji wetu. Asante sana. Jumla tuna dekania 16, Jimbo Kuu la Dar es Salaam na dekania 16. Basi naomba pamoja na ujio wetu huu, tunaendelea kuwashukuru sana wenyeji wetu toka mlivyotupokea na mahangaiko yote ya muda mrefu kidogo, hatimaye leo tumeweza kufika mahali hapa tukiwa salama, na tunafurahia sana ukaribisho wenu na ukarimu wenu. Sasa Baba Padre Paroko msaidizi WAWATA Jimbo, tunapotembelea parokia mbalimbali kwa ajili au vituo vile ambavyo vimeteuliwa kufanyia vikao, huwa tunakuja na jambo, anasema mwenyeji mgeni njoo, mwenyeji apone. Kwa hiyo tumekuja tuna zile zawadi chache, matoleo machache sana ambayo yametoka kila parokia. Kila parokia ina mkono wake pale. Kwa hiyo huo ndio ukarimu wa WAWATA Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Pamoja na mengine, naomba tukukabidhi pia mchango wetu, kwa sababu tumesikia mwenyekiti wa parokia akituambia unataka au mna mpango wa kujenga nyumba kwa ajili ya kuabudu.
Tunajua huko juu wengi wanapita hapa kwa sababu ni barabarani. Kwa hiyo wazo lenu ni jema sana na tumelifurahia. Tunaomba pamoja na matoleo yale uliyopokea, tuna mchango kidogo hapa utakaoanzisha hiyo safari yako na lengo lako lipate kukamilika. Naomba nikukabidhi. Wakati baba anakuja hapa, kuna mengine mawili, dekania ya Makuburi na kwaya hii ya Makuburi. Mmetubariki sana, asanteni sana. Kwa haya machache, wana timu ya Julai waliozaliwa mwezi wa 7, na mimi ni mwana Julai mwenzenu, nawapenda. Basi tuendelee kuombeana katika hali zote, kusaidiana, kufundishana, lakini zaidi kuimarisha imani yetu ya Kanisa Katoliki la Mitume. Kanisa moja Katoliki la Mitume. Tumsifu Yesu Kristo.